Njoni Morogoro mjione, maji yatiririka milimani, mjini safi Moro wapendeza, jamani Morogoro, Morogoro, njoni Morogoro mjione, maji yatiririka milimani, mjini safi Moro wapendeza, jamani Morogoro, Morogoro, Njoni Morogoro mjione, maji yatiririka milimani, mjini safi Moro wapendeza, jamani Morogoro, Morogoro, njoni Morogoro mjione, maji yatiririka milimani, mjini safi Moro wapendeza, jamani Morogoro, Morogoro.
Bado tupo Morogoro, mji uliojaliwa kila aina ya vivutio vya utalii, wanyama, mabonde na milima yenye miti iliyotanda na inayoleta mvuto wa ajabu. Ama kweli Tanzania tumebarikiwa. Wahenga wa kisasa wanasema mwana kulifaindi mwana kuligeti. Ni msemo wa vijana wakimaanisha kwamba anayelitafuta lazima atalipata. Kwangu mimi nilidhamiria kulitafuta pango hili lenye historia kubwa na linalobeba jina la eneo, ila lipo mafichoni na yanaonekana matunzo yake ni hafifu.
Safari bado inaendelea kama nilivyosema, mtazamaji, chetu kitabaki kuwa chetu. Tunajaribu kuchimba, bado tuko Morogoro, mji kasoro bahari. Tunajaribu kuangalia historia ya Waluguru, lakini pia makabila mengine wahamiaji. Tunapotamka ama kusikia neno Matombo, mara nyingi watu huwa wanawaza mambo makubwa, wengine hawajui maana yake, lakini leo nimefika hapa Kiswila, tarafa ya Matombo, kuja kujaribu kuangalia hii Matombo ni nini. Je, ni eneo? Matombo ni gari? Matombo ni chakula? Ama Matombo ni nini? Lakini kama wewe ni mkazi wa Morogoro, yawezekana yamkini unaweza kuwa unafahamu. Unapoona kule kuna lango, kuna lango ambalo kuna giza kwelikweli, na kufananisha na yale mapango ya Amboni. Sasa sijui humu ndani kuna nini, kuna miujiza gani, lakini yote hii ni kuibua vivutio vya utalii ambavyo vimejificha ndani ya eneo husika. Elewa kwamba Morogoro, bado narudia kukukumbusha, Morogoro ni mkoa wa pili kwa ukubwa kati ya mikoa yote ambayo unaijua hapa Tanzania, tukiongozwa na mkoa wa Tabora. Sasa vivutio ambavyo yamkini wengi hawavijui, lakini ni vivutio ambavyo vinaweza kuingiza pesa nyingi kwa taifa, lakini hata kwa mkoa, ni eneo hili la Matombo. Mwenyeji wangu huyu hapa. Bwana, mambo vipi bwana?
Safi, vipi?
Kwema kabisa.
Fresh.
Mimi naitwa Sande Temba, natokea Dar es Salaam ITV, kituo bora cha matangazo. Kipindi ni Chetu ni Chetu.
Sawa sawa.
Tunaibua, tunataka Watanzania wajue hapa tuko wapi.
Hapa tuko Matombo, Morogoro.
Morogoro.
Karibu sana.
Jina lako nani kwanza?
Naitwa Galusi John Kunambi.
Galusi Kunambi.
Yeah.
Ah, Kunambi ndo Waluguru eh?
Waluguru pia.
Hebu ongea Kiluguru kutukaribisha. Ongea Kiluguru tukaribishe sasa.
Ausindile.
Au si ndile? Mimi najibu nini?
Longa wanoga.
Longa wanoga.
Yani ausindile maana yake ulivyoshinda wanasema salama.
Sasa njoo rafiki yangu tusogee hapa kwenye hili lango. Sasa tunataka tujue kijiji cha Matombo kwanza kabla ya kuingia humo ndani. Matombo maana yake ni nini?
Hiki ni kijiji kwanza cha Kiswira.
Kiswira. Ha, kijiji ni Kiswira. Ni tarafa hiyo.
Matombo ni tarafa. Ambapo sasa tarafa ya Matombo imebeba kupitia hapa tuliposimama mimi na wewe kuangalia lango lile na mapango ya huko. Sasa lengo kubwa kujua Matombo kwanza ni kitu, neno Matombo kwa Kiluguru ni matiti au maziwa ya mwanamke.
Sasa huku ili tunapoingia kwenye mapango huku kuna mchoro mmoja wa jiwe umejichonga mfano kama wa ziwa. Sisemi ziwa moja kwa moja maana alitoi matiti. Kuna mfano wa ziwa. Sasa Wajerumani wa kwanza baada ya kuja kugundua wakauliza Waluguru, hii kitu inafaa na ziwa. Kwa Kiluguru kinaitwaje? Ndio wakasema matoga Matombo. Umeelewa vizuri? Matombo. Tuko pamoja hapo. Basi baada ya kupitia hivyo basi ndio hii ikawa imebeba ujumuiya wa tarafa nzima ikaitwa Matombo. Kwa kifupi ni kwamba kitu neno Matombo tarafa isingekuwepo pasipo hapa tulipo mimi na wewe.
Na ili jiwe, yani hayo matiti, mfano matiti yalichongwa ama yalikuja tu kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu?
Hapana, hii imekuwa ni miujiza ya Mwenyezi Mungu, sio kusema la kuchonga. Na kuna vivutio vingi, kuna sehemu nyingi, kuna popo wakubwa humo ndani.
Humu ndani?
Na popo wakubwa na kuna wadudu wadogo wadogo, ukiona naomba usistuke sababu tuko pamoja na mimi.
Aha. Haina shida.
Kwa hiyo ni kifupi ni kivutio kizuri. Kuna vyumba ambavyo vya kiza, kuna chumba cha enzi, kuna kiti cha enzi ambapo zamani wazee wetu walikuwa wanafanya kama hifadhi ya kujistiri.
Na miujiza gani mingine ambayo ipo? Maana umeniambia nikikutana wadudu nisistuke.
Miujiza mingine hakuna zaidi ya wadudu tu, kwa sababu ni kwao, sababu tumewafuata, lakini wanakuwa hawana madhara.
Hamna nyoka huko.
Amna, ikitokea tu, lakini utanisikiza mimi.
Wewe ndio mwenye maamuzi ya kwamba bwana mpishe wewe.
Hapana, wewe wala usijali, usijali.
Na masharti ya kuingia huko, maana sehemu nyingine tunaambiwa tuvue viatu. Kuna sehemu nilienda tulipewa masharti kabisa, tukaambiwa bwana unatakiwa uwe msafi. Nikisema hivyo unaelewa kwamba unaambiwa kabisa kama jana ulifanya uharibifu jana.
Ndio, ndio.
Nilienda Zanzibar huko Makuruhuma, Maruhubi huko. Nikaambiwa kama jana mlifanya uchafu, yani timu nzima tulioenda kule, tafadhali usije kurekodi hapa, unakufa.
Sawa, sawa.
Sasa na hapa kuna masharti yote.
Hapa sisi masharti yetu naweza tukasema yapo au yani tuseme yapo hususani. Sawa bwana. Kuna sehemu ambayo tukifika special hapo kiukweli, yani wote alichokuwa nacho mwenye 200 mwenye 500 anaweka pale kama kuenzi wazee wetu wa zamani kwamba tunaingia kwao kwa ruksa maalum.
Sasa baadaye sio mnaipitia 500.
Hapana, hapana.
Babu. Bwana mtazamaji, tuko Matombo. Watalii wanakujaga hapa, watalii make ujue lengo la kuja huku pia ni ndugu zetu ambao wanatutazama.
Wengi wengi.
Ujue hiki kipindi ni worldwide, tunasema dunia nzima, kwenye mitandao ya kijamii YouTube, ukiingia TV Tanzania unaandika tu ITV Tanzania, chetu ni chetu, utakiona. Kwa Morogoro itatangazika. Watalii wanakujaga huku kuja kupata historia ya Matombo wengi.
Kiukweli wanakujaga wengi tu mara kwa mara, wengi tu wanakujaga.
Na nyinyi mnaridhika wingi wao kwamba anatosha ama bado kutangaza?
Bado kwanza tunashukuru Mungu kwa ujio wenu, kwa sababu mnakuwa mnatutangaza, tunakuwa tunaonekana, jiwe litakuwa linatambulika, nadhani kivutio kitakuwa na uwezekano mkubwa kijiji kupatia angalau kwenye utalii wetu wa ndani.
Utalii wa ndani. Sasa unazungumziaje? Maana kabla ya kwenda, ujue hapa tunawashawishi watu waje. Kabla ya kwenda huko, miundombinu ya huku vipi? Kwa sababu wakati nakuja huku nilianzia kwa Chief Kingalu huko, barabara ile mwanangu si mchezo. Hizi miundombinu ya barabara kufikika huko ikoje? Ama kama una ushauri wote kwa serikali ya mkoa nini?
Yaani kiukweli kabisa, yani kwanza moja tulikuwa tunashauri serikali kuu ingekuwa inatuangalia kwa macho mawili, sababu hapa tulipo kutegemea kwenye mwisho wa nguzo ya umeme na kufika hapa kwanza ni jirani zaidi ya kama nguzo mbili. Na la pili, ile plani yetu ilikuwa huku badala ya tochi ilikuwa tungeweza kuweka umeme moja kwa moja. Kwa hiyo tukifika tunabonyeza switch maki lijue lote kidogo linakuwa liko okay, na tungeweza kuzungushia uzio kidogo ingekuwa inatusaidia. Na kwa sababu miundombinu yetu michache na kijiji chetu bado dhaifu, tumeshindwa kufanya vitu kama hivyo.
Kwa hiyo naamini kwa kupitia kipindi hiki watatengeneza.
Naamini.
Lakini sehemu kama hizi za asili ujue natakiwa hivi vigizagiza nini, tupambane na nyoka kidogo.
Ni kweli, lakini kwamba inapokuwa na utaratibu umezuiliwa na uzio na umeme upo, nikifika mimi mwendo na washa.
Au sio?
Yeah.
Unawasha. Bwana sasa tochi moja bwana naomba tochi kama umepata bwana. Ngoja mimi nichukue tochi. Naam. Huku ingia kuna tochi kidogo. Ina mwanga kutosha. Kwa hiyo wewe ndio unaongoza bwana.
Yeah.
Haya, twenzetu bwana.
Sawa, karibu.
Mtazamaji, angalia sasa maajabu ya mundani, tutakuonyesha hatua kwa hatua na bwana Kunambi huyu. Mimi naomba nikuite jina la Kunambi.
Sawa, sawa.
Wewe utakuwa unaelezea kila kona.
Ndio.
Kwa hiyo njia ndio hii miti miti.
Njia ndio hii.
Naam, kama unavyoona mtazamaji ndio tunakwenda hivyo. Unatakiwa uwe makini kidogo kwenye mawe. Kwa hiyo tunaita jiwe la Matombo, mapango ya Matombo. Tunasemaje hapa?
Hapa ni sehemu ya kwanza ambayo kwenye mlango mkubwa kuingilia ni sehemu ya kwanza ambayo inagawanyisha milango kama mitatu. Mlango wa kwanza huu tutaelekea mlango wa pili hapa kushoto, wa tatu ule pale juu. Hii milango yote inajumuisha sehemu moja tu. Hii yote.
Yote yanaelekea sehemu moja. Hawa popo vipi wanaliwa? Maana Wapemba kuna baadhi ya popo Wapemba wanakula. Hawa vipi?
Kwetu sisi huku Waluguru kwa kweli hatuli mapopo.
Amli popo. Hawa mjagundua kwamba kitoweo kizuri.
Hatujawahi kwa kweli, na totokea hatujawahi kula.
Basi mjaribu.
Labda mimi nawe tuanze sasa.
Ehe.
Na mwatua hiyo. Kwa hiyo hii ndio eneo la kwanza.
Eneo la kwanza ilikuwa kama sitting room moja kubwa, au unapokuwa zamani wazee wa zamani wakiwa kwenye mapango, basi mkubwa akipiga king'ola kwamba labda wanaweza wakasema hapa kuna jambo fulani, wanakutana hapa wanaelezana kwamba kuna kitu gani.
Mtazamaji, tuko kwenye mapango ya jiwe la Matombo na maana yake tumesikia kwamba ni mfano wa matiti ya mwanamke. Sasa tutajua kwamba alichongwa ama yalikuja tu kwa miujiza, na hii ndio sitting room aliyosema bwana Kunambi hapa, na kuna njia umesema tatu. Kwa hiyo hapa bado hatujafikia kwenye eneo sahihi, tunapitia hapa na huko tutapita pia.
Sasa hivi tunatokea tunapitia hii. Kote tutafika. Hawa mapopo tu.
Hawadhuru hawa.
Hawana shida, haina shida.
Haya, twende tukaone. Tunazidi kuendelea. Hili jiwe vokaa vipi? Haliwezi kudondoka ile?
Hapana, alidondoki.
Maana kama limejichopeka halidondoki ile.
Alidondoki.
Kwa hapa umesema hapa hii ni njia umesema?
Hii njia lakini kwa uwaga tunapitiaga tu wenyewe tukiamua shortcut kwa watu wembamba, lakini kwa hivi tulivyo na vitu kama hivi sidhani kama hapa tunaweza tukapenya.
Na popo tofauti na wale popo wa Kisarawe. Hawa ni wakubwa wakubwa, wamenona. Wamenona sana. Na gharama za watu kuja kutembelea huku zikoje? Maanake sehemu nyingine utakuta Watanzania gharama zao zinakuwa nafuu, lakini wageni kidogo zinapandishwa ili kuingiza kipato kwa mkoa na tarafa. Unajua vitu kama hivi vinakuwa viwaingizie wenyewe kipato. Ikoje gharama zake? Ni nafuu kwa Mtanzania ama kwa wenzetu ikoje?
Sisi kwa Mtanzania yoyote kwetu sisi akija hapa nafika kwenye utaratibu maalumu, kiingilio kumleta huku ni shilingi 5,000.
Bei rahisi kabisa.
Bei rahisi kwa sababu ndo tunaanza kujitangaza kama nilivyokuambia toka awali. Kwa hiyo ngozi ya kigeni au wenzetu wa nje kabisa kutoka nje ambaye mtu hajulikani akija hapa ni shilingi 10,000. Ndio taratibu wetu.
Na mnamtembeza, mnampa historia hapa.
Mpaka mwenyewe anavyotaka akilizika.
Basi twende, si tuendelee kufurahi. Mimi naomba utangulie mwenyewe huko bwana,
Hii ni njia ya mlango wa kwanza, tunaelekea sehemu ya jiwe mwambani mwa juu huko ambapo kwenye dari, maana hapo awali nilishakwambia ile jiwe lina juu na chini. Kwa hiyo tunaenda juu ndio kuangalia hapa chini tulipo ni chini, lakini huko juu kuna sitting room tena moja kubwa iko juu kwa juu huko huko.
ambapo wazee wako wanakaa.
Wanakaa sasa huko kwa chifu mwenyewe.
Chifu nani alikuwa anakaa huko?
Huko chifu mzee wa zamani mmoja ale, yani ndio mtu wa kwanza kabisa kwa huku, ndo na mwenye eneo lake huko.
Anaitwa nani?
Huyo mzee wa kwanza kabisa alikuwa anaitwa Mzee Mbago.
Mzee Mbago. Ndio alikuwa na kiongozi wa maeneo haya ya Matumbi.
Maeneo.
Kwa hapa ndo tunakwenda upande wa pili sasa wa jiwe.
Tunaelekea huku juu.
Ambalo limefunikwa sasa hivi na majani na nini.
Na majani. Kwa hili juu tunafika.
Kwa hiyo tutafika juu huko.
Kwa hili ukiwa kwa hivi unaweza ukasema kama msitu, lakini ndani kama ulivyojionea kuna mchanga chini na hakuna hata majani.
Yeah. Sawa sawa.
Hapa kuna mlango na kuna konopi moja kubwa ambayo mtu ukikaa huwezi ukaloa hata mvua inyeshe vipi.
Twende tukashuhudie. Mtazamaji, ukiangalia juu ni eneo kama la kiwambaza,
Yani kama ni konopi fulani ya nyumba hivi sasa imetokea hapa mnakaa, na ndio maana hata chini umeona kukavu kabisa.
Kwamba hata mvua ikinyesha haiwezi kunyesha. Ni kukavu. Kweli. Kwa hapa wazee nao walikuwa wanakuja kufanya nini wazee wetu wa Kiluguru?
Yani sasa hapa wazee kwa zamani utakuta labda huko watoto hapo kwenye Changanyikeni na wakubwa labda wametoa pombe ya kiendo na nini kwa wazee watano wa sita 10, wanakuja wanabadilishana mawazo huko wao kama wao.
Kweli historia hii. Na mtu ukijificha huku hata kama kuna vita mapambano, unajua Morogoro ni njia ya watumwa ilikuwa. Morogoro ilikuwa ni njia ya watumwa. Nadhani hata kama kulikuwa na mapigano ama hatari yoyote, mtu ukija kujificha huko unakuwa uko salama kabisa.
Inakuwa
Twende. Mimi natamani nifikie ile sehemu ambapo tutaona ile matiti, ndio tunaelekea huko. Twende. Kwa hapa nayo tunaingia sehemu nyingine.
na tunaingia.
Kwa hiyo ni sehemu ya sio kule kwa mwanzo.
Hapana, tunaenda kwingine ndo tunaingia huko kwenye ziwa.
Hii ni sehemu nyingine, gorofa ya pili. Twende. Huu ndio ufahari wa mkoa wa Morogoro mtazamaji. Na hapo ndo kwenye kazi sasa.
Hapa hii njia tunaingia kwenye lile eneo ambalo la kwanza nililokuambia kuna dari moja ambayo imekuwepo kubwa na kuna mandhari mazuri, na ndipo Wajerumani waliposhindwa kutengeneza kanisa wakachukua mfano wa jiwe hili, kwa sababu hili jiwe kuna eneo limejichora kabisa mfano kama wa madirisha.
Sasa lengo kukumbuka jiwe hili au sehemu hii, ndipo wakaamua wapeleke kule. Kwa mfano, je, litakumbukwa vipi? Kwa madirisha ya mission ile jengo la kanisa Katoliki pale Matombo, ndio mfano wa madirisha yale yametokana kutegemea na jiwe hili. Ndio hapo juu nataka nende nikakuonyeshe. Kwa kuna mfano kesa wa madirisha kama yamechorwa.
Twende tukaone. Usiandikie mate. Wakati wino tunao. Hizi ndo njia za kufika kwenye mapango kama haya. Jiwe la Matombo. Taji ujuzi kidogo wa kupanda. Unaweza kuporomoka.
Hapa ndio sehemu niliyokuambia kwamba kuna mfano wa kanisa madirisha mchoro wake. Na nikakwambia kwamba hapa tupo juu gorofani, maana yake chini tulipoanzia chini.
Ndio kule chini. Sorry.
Hapa ndio juu yake, yani darini. Ili upate ufahamu na kujua kweli
Kwamba kuna mchoro wa kanisa
hapa yani kwamba kuna mchoro wa madirisha. Hii umeona hii? Kanisa Katoliki Matombo, mchoro wake wa kanisa umechorwa kama hivi. Hata wasiokuwa hawajai kufika wakiangalia mchoro huu ndio mfano wa kanisa Katoliki Matombo.
hapa. Yaani ramani yake iko kama hivi.
Ramani yake ya madirisha.
Ndio.
Njoo nimuone jamani, kama ona hiyo mchoro huu. Sasa baada ya kuona hapa wameshindwa kujenga, kwa wakaona ili kwamba likumbukwe ili jiwe, wakaamua kwamba kuchukua mfano wa madirisha ndipo kwenda kuweka kule kanisa Katoliki Matombo.
Kwa walitaka watengeneze kanisa eneo
Hapo nje kulikuwa na kanisa sasa, lakini baada ya mambo ya zamani kwamba mila na desturi, sasa usiku wanaweza wakajenga kanisa, asubuhi linaonekana limebomolewa. Kwa hiyo yani sawa Wajerumani wakaona hapa tumeshindwa.
Kuna yale mambo yetu ya.
Kwa hapa ndo nilipokuambia. Kwa hiyo ule msitu wa juu wote ile miti chakula chake ndo inatoka huko. Maana hii kule chini tulipoanzia ndio maana nikakwambia kuna dari. Kwa hiyo mizizi. Kwa hiyo udongo wa chini yani, mtu umeanzia chini, unapeleka chakula juu. Ndio hii miti yote, hii yote iko juu ya jiwe hii miti. Lakini chakula chake yote inatokana na kiti kama hii. Kwa hapa tuko juu tulipoanzia chini.
Kwa hiyo eneo hili sasa wale wazee walikuwa wanafanyia nini?
Sasa hapa ni sehemu nyingine tu ya kukaa labda. Yaani wazee wa zamani walikuwa na kawaida moja.
Au walikuwa wanapiga ibada zao hapa?
Bwana yeye, yani kuna mambo mengine ya mila hususan labda wanake, mambo ya wanake, mila na desturi. Kwa kila sehemu kulikuwa na nani yake. Kwa utakuta labda kwamba wanaamua labda leo sehemu hii tunaifanyia katika shughuli fulani, au imetengwa katika shughuli fulani, kwa wanafanya kitu kama hicho.
Kwa hiyo wakati wazee wako chini wanapiga pombe yao kienyeji ya mtama ama komoni, huku wanawake wanafanya mambo yao.
Kienyeji nini, huku wengine wanafanya mambo yao.
Mtazamaji, nimefuatana na msafara mkubwa wa vijana wa hapa Matombo. Kama unavyoona wao nia yao, lengo lao pia ni kujifunza. Ndio yale ambayo tunasema kwamba inawezekana dhahabu iko kwako, lakini usigundue kwamba hii dhahabu ni mali. Akaja mzungu akakupa gololi, mwisho wa siku alafu ile dhahabu akachukua yeye. Kwa hiyo vijana pia wamekuja na sisi kuhakikisha kwamba wanajifunza mambo mengi. Lakini tunao baadhi ya viongozi. Bwana, hebu njoo, yule ni kiongozi wa ni afisa utamaduni ama afisa utamaduni wa maeneo haya. Hebu njoo hapa na wewe kidogo ili tuweze kujua mawili matatu kutoka kwako, kama ofisi wao wakoje katika kuboresha maeneo haya. Bwana, mimi nashukuru sana wewe kuambatana na sisi pia.
Asante sana.
Jina lako ni nani bwana?
Naitwa ndugu Abdalla Machonda, ndio afisa utamaduni halmashauri ya wilaya ya Morogoro vijijini.
Abdalla Machonda. Morogoro vijijini.
Ndio.
Hebu tuambie katika kuenzi vivutio kama hiki, nyie kama ofisi kama utamaduni huwa mnafanya nini kuhakikisha kwamba moja kutangaza, lakini pia kuingiza kipato kwa ajili ya halmashauri na mkoa?
Kwa sasa hivi karibuni tu tulikuwa tunafanya ubainishaji wa vituo na maeneo yote ya vivutio vya utalii. Tulifanya ziara katika halmashauri nzima chini ya uongozi wa mkuu wa wilaya ndugu Bakari Msulwa. Hivyo tumesha vibaini na tupo katika mpango mkakati wa kuainisha na kuwekea utaratibu wa jinsi gani tutangaze vivutio na utaratibu gani wa utalii waje Na kwa kuanzia tu sasa hivi viko chini ya serikali ya kijiji. Ndio maana hapa tuliona tuliwasiliana kwanza ofisi ya serikali ya kijiji kwa ngazi hii, lakini sasa vitachukuliwa vitakuwa chini ya halmashauri kama vivutio vya utalii vya kuingiza kipato.
Na mtarejesha vipi kwa kijiji faida ambayo itapatikana? Kwa sababu mfano kundi kubwa la vijana ili hiki kivutio kiko kwao na neno Matombo linajulikana siku nyingi. Mimi naweza kusema mmechelewa, sawa, lakini je, mtarudishaje kwao na wao wafaidike na ile eneo?
Hilo lipo katika sheria ndogo za mamlaka ya serikali za mitaa, inafahamika kuna asilimia ambayo inarudi kwenye jamii kwa shughuli za maendeleo, vikundi vya vijana, vikundi vya kina mama. Kama mapato mengine yanavyorudishwa asilimia zake katika kijiji, basi ndivyo pato hili la utalii litarudishwa kwa utaratibu huo kwa zile asilimia zilizotengwa katika serikali za mitaa kupitia sheria ndogo za mamlaka ya serikali za mitaa.
Katika tarafa hii ya Matombo, labda ukiondoa jiwe hili ambalo limebeba jina la tarafa, nyie hapa mna vivutio gani vingine vya utalii ambavyo tunasema Watanzania wanahitaji kuvijua na kuja hapa?
Sisi kwa tarafa ya Matombo tuna kivutio kingine, kijiji cha Milawilila. Pale kuna mti mkubwa ambao unafanyika tambiko, wenyewe wanaita mti wa damu, mara nyingi wanasema unatoa damu, na tumeshaenda kule. Kwa tarafa ya Matombo vile vile hali ya kijiografia, tukipandisha huko milimani kuna maporomoko makubwa ya maji na ndio chanzo kikuu cha mto Ruvu. Kama ulivyoona wakati tunakuja tulivuka daraja la mto Ruvu linarudisha maji mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Sehemu kubwa ya maji imetokea tarafa ya Matombo kwa kata ya Kibogwa, kata ya Tawa, kata ya Kibungo Juu na vijiji vyake vyote. Kuna mitiririko ya maji ya mito mingi sana kule juu.
Sasa swala la mwisho, hebu tuhakikishie sasa kuhusu ulinzi wa eneo hili, kwa sababu mazingira, unajua kwenye vitu vya asili ama malikale tunasema vinatakiwa vibaki hivi hivi, yani sio urembeshe sana uje upake rangi uweke mataa, inatakiwa hivi hivi. Hebu tuhakikishie sasa usalama na miundombinu ya kuweza kufikika kwa ukaribu hapa. Watu wataona kipindi, watakuja wengi, watakuja watalii, watakuja Watanzania pia, kutaka kuona hiyo Matombo manake nini. Hapa tujafikia bado, utaenda kuona. Na huyu bwana anatuambia bado kuna njia nyingi za kupenya huko juu mpaka tufikie kule juu.
Ndio.
Vipi unatuhakikishia hiyo?
Hilo ni kweli, tunao vijana hapa kikundi, na kama ulivyoona mwongozaji ni kijana wa mkazi wa hapa hapa, hivyo kupitia ofisi yetu tunategemea tutoe elimu na jinsi gani paboreshwe, kuwekea miundombinu ya kuweza kufikika bila kuweka ili mali za kisasa, labda kuweka rangi sijui labda nini. Tunataka tupange mawe sehemu zile ambazo zinakuwa ni vikwazo vya kupanda na kuweka angalau ngazi kwa mawe haya ya asilia ili watalii waweze kupanda na wageni waweze kupanda.
Na mtawashirikisha vijana wenyewe, manake mara nyingi huwa mnakaa wenyewe ofisini mnaamua wenyewe, alafu baadaye mnakuja kuwatungia sheria.
Vijana wa hapa hapa hapana. Hapana, tutashiriki vijana kama unaona mwongozaji wetu ni kijana mzaliwa wa hapa hapa, ndiye anaifahamu vizuri eneo hili na ndio kila siku anaishi hapa. Usalama wa hapa anaufahamu vizuri.
Bwana, ile jiwe la kwenu si ndio? Liko kwenu, kwa hiyo muhakikishe kila kitu hapa mnashirikishwa. Au sio bwana? Mambo pigeni basi makofi, maana ameongea vitu vizuri sana. Ili asipofanya hivyo mnakuja mnambana baadaye unasema unakumbuka kwenye kipindi cha Chetu ni Chetu ulisema wewe kwamba utatushirikisha. Mbona tunaona uzio tu hapa? Mbona tunaona mabunduki? Mbona tunaona sisi hatumo? Msikubali, au sio bwana? Bwana, mimi sio kama nahamasisha kwa sababu hiki kitu kiko kwao ujue. Isije kawa kama mlima Kilimanjaro ujue, ule mlima Kilimanjaro mlima uko pepe kwa Wachaga, lakini tunasema eti mzungu ndo kaja kugundua na kupa jina, wakati mlima uko pale pale Moshi. Au sio bwana? Kwa hiyo mwe kama hivyo. Bwana, twende mwanangu. Twende zetu mwana Kunambi. Bwana, niko na Kunambi chetu bado kiko chetu kitabaki kuwa chetu, tunathamini vya kwetu bado tunakwenda sasa
Hapa tunaelekea sehemu husika kwenda kuangalia hilo mfano wa ziwa wewe kwenyewe.
kwenyewe huko. Nani wa ni juu nini huko?
Hapana, sio juu juu tu ndo kuna mandhari ya miti kama hivyo kwa juu huko, yani kumekuwa hapo zamani kulikuwa na ngedere ngedere nini, lakini sasa hivi kidogo misitu imekuwa imekwisha, yani wamehama, lakini zamani huko walikuwa wanajitegemea katika jiwe hili ngedere.
Ah, ngedere ngedere. Au umewala ni amli ngedere?
Hapana, hapana, tulingedere tuli.
Amli. Ah, twenzetu bwana.
Hapa tunashuka tunaelekea huko kwenye kiu na nia ya Watanzania kuangalia huo mfano wa ziwa.
Twenzetu mwanangu. Kwa tunaenda kwenye matombo yenyewe. Bwana Kunambi, kwa hapa tumemaliza ya ndani sasa.
Ya ndani kwa namna moja tumemaliza, ila kwenye ziwa huko tukifika kuna sehemu zingine za ndani.
Na pia ameona kuna huyu ni popo eh? Ametulia.
Ametulia.
Yuko kwenye makazi yake.
Ametulia.
Safi kabisa.
Hapa sasa tunashuka kwenda kuangalia kiti cha enzi cha mzee Mndewa zamani, na pia kwenda kuangalia chumba cha kiza na kwenda kuangalia hiyo maeneo muhimu ya matiti.
Mzee Mndewa, Mndewa Kalonga.
Yani Mndewa yani ndio yeye mwenye kaya, yani mwenye nyumba.
Mndewa Kalonga jamani, tete na tuelewa. Unajua wimbo?
Ndio.
Kwamba Mndewa amesema lakini watu hatuelewi.
Kilugha gani iko?
Mzee tu Wapogolo hao.
Hapo Gora. Sawa. Na ikamba ndio kama ya kula ile kwambia ndio napeleka mawasiliano ya chakula juu. Kwa hiki kiti hiki zamani walikuwa wanakitumia kama kiti cha enzi. Hiki hapa hiki.
Kwa hiyo mtu ako panakaa pale juu.
Na tamiwa anapandaga nakaa naangalia.
Wewe unapanda hapo?
Napanda.
Kwa kiti cha enzi cha wazee wamiliki Mndewa. Kama unavyoona mtazamaji, Kunambi anapanda kwa tabu, lakini inawezekana wenyewe walikuwa wanapanda kiurahisi na walikuwa wanatumia labda mbinu zao, walikuwa wanatumia madawa yao, lakini anakaa pale kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo akikaa hapo manake anaweza kuongea na watu huku chini.
Yaani hapa anaweza akakaa sasa, anakuwa anaangalia usalama wa nje ukoje. Endapo labda sababu wazee wa zamani mara nyingi sana yani kulikuwepo kwamba wanajihifadhi sana kwenye mapango na familia zao. Kwa akisikia kuna sehemu kitu hatarishi, basi hapa alipo anapiga kitu kama king'ora kwamba huko nje labda kuna hatari fulani.
Sasa.
Kwa hiyo wote wanakusanyika kwa pamoja kujua kwa nini kumepigwa king'ora na kuna taarifa gani. Na wakiona kwamba sasa shughuli nzito hapa, kuna mahali mtangazaji, ingelikuwa kuna uwezekano kuna sehemu ya kichumba anapanda anajihifadhi kwa hapo, kwa hapa.
Kinaonekana.
Kwa kijifadhi hapo, hata wa madui wakija mpaka hapo hapa wakimulika tochi hawamuoni.
Hawamuoni.
Na ndio maana nikasema ili jiwe kwa kule nyuma juu kuna uwezekano mkubwa wa kuingilia kule kutokea sehemu kama hii hapa kuna mlango.
Aisee, watu walikuwa na ubunifu sana. Mtazamaji, mimi ningeweza kupanda hapo lakini kutokana na sababu maalum. Sasa kuna hapo usicheke bwana, mimi unajua naweza kupanda hapo kwa sababu maalum, kwa sababu tunaendelea bado kurekodi vipindi, tutaendelea, tutakuja kupanda hapana shaka.
Mimi nikajua ndio.
Tutakuja kupanda.
Taratibu. So mimi hapa unapanda kwa dakika tu, sasa shangaa unahangaika bwana.
Hata mti kupanda rahisi.
Kushuka ndo kazi. Angalia chini hapo. Kuna mawe.
Sasa lizoea hili. Najua.
Kwa hiyo ni sehemu ya mzee ya kusikilizia hatari na ya kuongea, kupumzika.
Tayari anakaa anapumzika.
Mtazamaji, kuna wimbo mmoja huwa naukumbuka nikienda kwenye shughuli za msiba. Wanaimba ile njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Sasa nikifika maeneo kama haya yenye njia nyembamba, naanza kukumbuka ule wimbo kwamba njia ile ni nyembamba inayokwenda kwenye historia nzuri ya jiwe la Matombo. Kwa hiyo tutaenda kuyajua mazuri kwenye uzima. Siku zote ni sehemu yenye neema, yenye furaha, na huku sasa ukiangalia njia ni nyembamba kweli kweli, lakini inatulazimu kupita ili kwenda kuona yale mazuri ambayo yamejificha ndani ya jiwe hili ama mlima huu wa Matombo. Mwenyeji wangu Kunambi, hebu pita twende tukashuhudie yale ambayo unataka kutuambia. Ni njia nyembamba kama nilivyosema, inabidi uiname kidogo.
Hapa tunainama.
Naam, naam.
Tunainama.
Hapa hakuna namna mtazamaji. Ukitaka cha uvunguni unaambiwa sharti uiname, na mimi inabidi tuiname huku tuje kwenye chumba. Tushafika hapa. Kumetulia hapa. Na huko bado kunaendelea.
Kuna ingeendelea, lakini kwa kuwa ni mlango mwembamba tutapitia kwa pale pa kwanza ili mradi wote twende kwa pamoja tuangalie kiusahihi. Ila ni kuzungusha kwa huku kwamba uangalie chumba cha mzee ambaye sasa hiki ndo kilikuwa miliki chake pa kulala.
Chumba cha mzee.
Maana hapa kama unavyoona hata mvua ipige vipi, jinsi kulivyo, mandhari yake yalivyo. Na hapa yani hata ingelikuwa sio kamera ukipiga yani wote tuzime tochi hapa wote hatuonani. Yani ni kiza kabisa, kiza yani hatuonani. Ndio maana kinaitwa chumba cha kiza, ni cha mwenyewe Mndewa.
Cha mzee Mndewa, chumba cha kiza.
Zamani chumba cha kiza.
Hebu tuzime taa. Mansuri, kameramani wangu, hebu tuzime taa tuone kama kweli hatutaonana, tuone giza ambalo litakuwepo.
Naomba wote tuzime taa kwa dakika moja.
Tutajaribu kuzima taa tuone namna gani mzee alikuwa anajificha kwenye utulivu wa chumba hiki. Alafu tuone giza. Naam.
Umeona kiza?
Mtazamaji, ni giza kubwa kweli kweli kama unavyoona hapa. Wewe unaona giza tu kwenye runinga yako ya ITV, lakini ndio yale ambayo mzee akitaka kupumzika anakuja hapa. Na sasa hivi si kwamba ni usiku, huko nje ni mchana kabisa, kuna mwanga, kuna jua, hali ya hewa nzuri, lakini hapa ndani ni giza kutokana na mzee kutaka kupumzika na hataki bugudha yoyote. Kwa hiyo tumeamini bwana, tumeamini. Mimi hata mimi kukuona hapa sikuone.
Haya.
Kwa hiyo hapa tuseme mapumziko sasa.
Hapa na mapumziko lakini hapa ndio mapumziko, ndio njia ndogo ya kutokea kule kwenye ziwa, lakini kwa sababu tuna makamera na hatuwezekani kucrawl kufika sehemu husika.
Sawa. Kupenya.
Kwa bora tuzunguke mlango mwingine, twende tukaangalie tuwe tume.
Tukatoke kwenye Matombo kule. Lakini tunaweza kupita, twende bwana tujaribu.
Hapana. Hapa mimi niko fresh, mimi si ndo mwongozaji.
Sasa atapita tu, yuko kazini.
Shida kamera. Atapita. Sawa.
Basi twende. Naam, twende.
Hii ndio sehemu yenye mlango, kiu yako, fikira ya watu kwenda kuangalia kwenye mfano wa ziwa. Ndio tunaelekea, mlango ndio una mapopo, umeona anatoka kwa wingi. Ndio kuna kiza, ndio maana nilihitaji tochi ni lazima.
Na mimi ulinihakikishia kwamba popo hawadhuru.
Popo hawazuru.
Kwa hiyo tunaelekea huko.
Tunaelekea huko.
Hebu tangulia bwana muongoza njia. Sasa ndio mwenyeji huko.
Kwenye chumba cha kiza nilichosema njia haipitiki ni nyembamba, hapa ndio unapotokea.
Mbona kumetakata namna hii kana kwamba kuna
Mara nyingi sana hapana, mara nyingi sana tukija na watalii wanapenda kucrawl pasipo kushuti kama hivyo na mashine, huwa tunapiga magoti, tunakulu, tunatokea kule, tunatokea kule. Lakini pia hata hizi alama humu kuna wanyama wale huku tunaita mabuku yeka ile mapanyabuku. Sasa mapanyabuku ndio humu uwaga ndio wanafanyaje? Wanakaa, na ndio maana hata ukiona kule tulipotoka kuna chikichi, mawese yale ziko nyingi sana, ndio chakula chao wanachukua huko wanakuja wanakula huko. Lakini hii njia, hii ramani ya njia kuona kama hivi sio kusema kwamba labda kuna wadudu hatarishi wa kuna nini na nini na kila kitu.
Kwa hiyo njia ndio ile ambayo ulisema tumetoka chumba cha giza.
Tulipo kwenye chumba cha kiza tungetokea hapa.
Kwa tungepita tungetokea hapa. Ila kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu tukahairisha.
Ndio tukaamua tuje tupite mlango mwingine.
Mimi nilikuwa naweza kupita lakini ujue.
Hata mimi ndio maana nikushauri tupite, lakini ukasema mshuti atakuwa itashindikana.
Kameramani wangu hawezi kupita hapo na picha yake.
Kamera ndio kwa sababu pembamba sana. Pembamba kama unavyoona.
Umeona bwana, lakini tungepita hapo.
Sawa?
Ingekuwa nzuri sana.
Haina shida.
Kwa hiyo hapa ni wapi sasa bwana?
Hapa bwana ndio sehemu tunao sasa husika, kwa sababu hapa ndio kwenye mfano ule wa ziwa, sababu yani sisi yule mwanani wa kwanza kabisa, umeelewa vizuri, hii alichukulia kama chest, uliona ile, na hii akaichukulia kama chuchu. Umeelewa? Kwa hapa kidogo ndio unakuwa unaiona vizuri kisimama hapa.
Nikisimama hapa juu ambapo wewe upo.
Kwa hii yani kwa huku ndo yani inaonyesha picha kabisa ya kuonekana kama ni mfano fulani. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo sasa hii ni mfano wake yani. Hapa ndio sehemu sasa hii, sababu hii imekuwa kama kifua ni chest fulani, na hii imekuwa kama chuchu fulani. Hii hapa hii. Kwa hiyo huu muonekano wa chuchu ndipo ikaonekana kwamba kama mfano wa nini? Wa ziwa. Hili hapa limekuwa kama ziwa hili. Unaona vizuri hili. Kwa hiyo hii ndio asili yake ya Matombo tokea zamani, wahenga na wahenga
Hata ukichukulia na hii pia unaweza kusema hata hii hapa hii. Yaani hapa ni katikati ya kifua, chocho la kulia, ile ya kushoto.
ya kifua. Lakini sasa hili limeonekana kwamba ndio liko sahihi kutokana na mchongo
Nachongoka vizuri. Yaani mfano ile hapa lingejichonga pia hapa ungekuwa na nafasi, ingekuwa kifua, chuchu, chuchu.
kifua. Hii imekuwa
Kwa Mjerumani alipofika hapa akaambiwa kwamba
yani katika pita pita zake sasa, kwa sababu walikuwa nje pale wanajenga kanisa, katika pita pita za huku na nini, kwa sababu Mjerumani watu wake wa kwanza aliwachukua watu kutoka huko Tununguo, sababu kanisa la kwanza lilijengwa Tununguo huko. Kwa hiyo huku kwanza walikuwa wanaogopa sana Wajerumani. Sawa. Kwa walipofika hapa wakaanza kutembea tembea, ndipo wakakuta kitu kama hiki, akafananisha hii sio kama mfano wa ziwa. Ndio akawauliza sasa Waluguru wale ambao wenye majasiri wasioogopa wazungu. Kaambia kwani ziwa kwa Kiluguru inaitwaje? Ndio akasema Matombo. Yaani Matombo ni ziwa. Kwa tafsiri yake ndio imekuwa kutegemeana hapa. Kwa ndio Matombo, Matombo ikabeba tarafa nzima ya Matombo.
Matombo. Kwa hiyo wale watazamaji ambao walikuwa wanafikiri kwamba ujue wengine walikuwa wanahisi kwamba ni jiwe ambalo linaonekana kabisa kama kule Mwanza limekaa kule Mwanza kuna jiwe moja liko juu kabisa kule lina jina lake, hata Musoma tutafika huko kote, lakini walihisi hivyo.
Labda liwe kama hivi nini.
Kwa hiyo kumbe ni kieneo hiki tu na tafsiri ya wazungu wenyewe Wajerumani.
Tafsiri ya ziwa, tafsiri ya ziwa kwa ajili ya ziwa, yani mfano wa ziwa ndio umebeba ujumuisho wa tarafa ya Matombo.
Yes. Imebeba. Kwa mwisho wa siku sasa Matombo, Matombo, Matombo.
Matombo ndio ikabeba tarafa nzima.
Naam. Mtazamaji, nadhani umeona na umeshuhudia mazuri ambayo yamejificha kwenye pango hili lenye jiwe la mfano wa titi la mama. Hata marehemu Shaban Robert, mshairi nguli kabisa, msomi Afrika Mashariki, alizungumzia Titi la mama litamu hata kama ni la mbwa. Kwa hiyo piga mfano wa titi ndio ili hapa, na hiki ni kile kichuchu ambacho mtoto ananyonya. Kwa hiyo mwisho wa siku Matombo Matombo Kiluguru, alafu likazaa eneo tarafa inaitwa Matombo. Ni sehemu ya kujivunia kidogo. Kwa hiyo tunaamini chetu ni chetu inaendelea kuibua. Bado tuko Morogoro, tuna mengi ya kuambia kuhusu Morogoro, Morogoro ya Waluguru, Morogoro ya makabila mengi wahamiaji. Mimi naitwa Sande Temba, bado nina vinjari pamoja na wenyeji wangu ambao wamenileta huku. Naamini tunaendelea kujifunza kwenye makala tofauti tofauti. Bado tunaitesa Morogoro, bado tunatambaa na Morogoro, tutahakikisha tunachimba kila sehemu ambapo tunahisi utafaidika nako. Twende mwanangu Kunambi.
Tuweke nanga kidogo, tuendelee kunywa mtori, nyama tutazikuta mwishoni. Kifuatacho makala ijayo, historia ya mji wa Gairo, safari ya Kilosa na mradi wa SGR kutumika kama fursa za utalii Kilosa, bila kusahau mkataba feki wa Dr. Karl Peters na Chifu Mangungo.
Chetu ni chetu, chetu cha Tanzania yetu we, na tutunze vya kwetu, Watanzania ya leo na ya kesho.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.